Pongezi sana kwa Nakuru na wakazi wake. Pacha waliozaliwa katika hospitali moja mjini Kisii wakiwa wameshikana kifuani sasa wanaletwa jijini Nairobi kufanyiwa upasuaji wa kuwatenganisha katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Familia ya pacha hao sasa inahitaji msaada wa dharura kufanikisha upasuaji huo. Na kama anavyoripoti Cecilia Wakesho Mathuva, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imesalia katika historia baada ya kufanikiwa kutenganisha pacha wengine waliozaliwa wakiwa wameshikana sehemu ya chini ya uti wa mgongo mwaka 2016.
Kwa mzazi yeyote, ujio wa mwana humu duniani huja na tabasamu tele licha ya changamoto ambazo huenda zikaandamana na malezi. Hali sio tofauti kwa Lilian Moraa mwenye umri wa miaka 23 na mumewe Vincent Magati mwenye umri wa miaka 27. Jumanne mwendo wa saa 9 alfajiri, familia hii kwa hamu na gamu ilikuwa tayari kupokea mgeni katika familia yao baada ya kusubiri kwa kipindi cha miezi 9. Ila matarajio yao yakawa tofauti na kile walichokipokea. Malaika waliozaliwa walikuwa pacha na walikuwa wameshikana kifuani.
Nilibeba mimba vizuri, sikujua kama ni mapacha. Kufika hosi ndio nikajua ni mapacha.
Bibi yangu amebeba mimba vizuri, sijawahi ona any complication ya complain anything about the pregnancy. Vile alifanyiwa hiyo scanning wakamaliza, akapelekwa theater, aliweza kufanyiwa operation, alijifungua vizuri watoto wawili wasichana. Lakini hao watoto wako na complication kidogo,
Pacha hawa ni watoto wawili wasichana waliozaliwa salama salmin wakiwa na uzani wa kilo 4.6 kila mmoja katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Kisii. Lakini ilipobainika kuwa walikuwa wameshikana, mara moja wakahamishwa hadi hospitali hii ya rufaa ya Kisii. Sasa wanahamishwa kutoka hapa hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambapo madaktari watatathmini hali yao kabla ya kuamua iwapo watafanyiwa upasuaji wa kuwatenganisha.
We have also arranged to transport and refer the children to Kenyatta National Hospital, where they'll be seen by the pediatricians who are surgeons there, to see whether the children will receive surgery services. The parents have requested that if it's possible, the children be separated.
Naomba usaidizi.
but everything will be successful.
Itakumbukwa kuwa mwaka 2016 hospitali ya kitaifa ya Kenyatta iliingia katika historia kama hospitali ya kwanza barani Afrika kufanikisha shughuli ya kutawanyisha pacha waliokuwa wamezaliwa wakiwa wameshikana katika sehemu ya chini ya uti wa mgongo. Katika shughuli iliyochukua saa 23, pacha hao waliokuwa wamezaliwa mwaka 2014 walitenganishwa na sasa wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kwa sasa familia hii iko na matumaini chungu nzima kuwa shughuli ya kutenganisha wanao itafaulu, kila mmoja awe na maisha yake. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na bila shaka tunawaombea Mungu upasuaji huo uwe ni wa kufana na waishi maisha mazuri.
Naam, na vile vile tunaomba kwamba wahisani wapatikane kwa haraka ili familia hiyo isaidike upande wa.